E bana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi iko headline katika mitandao ya kijamii ni story inayomhusu H Baba. Kumbuka, lakini pia sana sana Harmonize ndiye story hapa ndani. Tuko na Harmonize Konde Boy ambaye kwa sasa hivi sio hao tu ambao nimekujuza kwamba tutakuwa nao ndani ya story hii ya leo, lakini nyuma kidogo tuliona pia Sara aliweza kuandika caption ndefu sana na akaelezea mambo mengi sana kuhusu Harmonize. Sasa sisi tunapata mashaka ni kwa nini jambo moja kwa mtu mmoja linajirudia mara nyingi. Yani Harmonize amekuwa akisemekana kwamba ni moja pia kati ya mtu ambaye ana fadhila, ni moja pia kati ya mtu ambaye akifanywa kitu harudishi asante kwa namna moja ama nyingine. Sasa ni kwa nini watu wote hawa wanazungumza kitu kimoja ama wanazungumza story moja kwa mtu mmoja? Imekuwa ni gumzo, imekuwa ni swali ambalo sisi mpaka sasa hivi hatujalipatia majibu, lakini tunataka tufahamu mengi zaidi kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na haya mengi yanayozungumzwa kwake. Je, ni kweli yana uhalisia ama ni bla bla tu, watu wanapenda kumchongea, wanazungumza tu, they are not sure kuhusiana na vitu vingi ambavyo wao wanavizungumza. E bana, mambo yako hot sana katika mitandao ya kijamii. Of course H Baba tumeona ni jinsi gani ambavyo watu wengi wamezungumza kuhusiana na yeye kufanya kazi. Harmonize hajawahi kumposti, hajawahi kuisapoti kwa namna yoyote ile. Sasa watu wakawa wanamuuliza vipi, H Baba akapata maswali mengi kutoka kwa mafans, wakawa wanamuhoji. Sasa kuna moja pia kati ya fans ambaye aliweza kumjibu H Baba na kuorodhesha tu haya ambayo anaongea H Baba kwamba yana uongo, na tuliona, kumbuka alikuwa ni moja pia kati ya mtu ambaye anamsupport sana Harmonize Konde Boy, lakini naye ameweza kujibu comment ya huyo fans wao, wakaweza kufunguka na yeye akazungumzia kwake ya moyoni. Na ukiachilia mbali, kumbuka alizungumza huyo fans ambaye anajulikana kama Safina katika akaunti yake ya IG, lakini pia bidada Sara ambaye pia alizungumza mengi sana, lakini hata na wengi ambao wanapatikana kwenye timu ya Wasafi walishawahi kuzungumza hicho kitu. Kwa hiyo tunaona the same story inajirudia for the same person. Hii kitu sisi kwetu inatupa mashaka, inatupa wasiwasi, tupate kujiuliza si kwa sisi, kwani huyu Harmonize ana matatizo gani? Unaona, ndiko ambako sisi tunapata maswali, what is happening? Harmonize shida iko wapi? Tunataka tujue tatizo liko wapi, ni wapi ambapo unakwama mshikaji wetu mpaka watu wote hawa wanazungumza the same story kwako wewe tu na sio mtu mwingine. Mimi nataka nikusogezea alichokizungumza huyu Safina, ambapo alizungumza kuhusiana na story ambayo inaendelea na exclusive interview ya H Baba, akazungumza mengi, lakini kumbuka naye akaja kujibu, na nataka nianze na comment ya huyu Safina, akasema ya kwamba muongo hatu H Baba, unaona aibu kwa kuwa ulikuwa kimbelembele sana kwa Konde Boy, sasa umeumbuka kuona Konde hajakuposti na hawezi kukuposti. Upumbavu kwa aibu yako umejitetea eti nimemwambia asiposti. Akaweka vimoji vya kucheka sana kama saba hivi, akasema ah, wapi we aibu unajipendekeza, mtu mwenyewe hana muda na wewe. Si useme ukweli kuhusu huyo Konde unampigania unamtetea, mwisho wa siku hana utu. Sasa we H Baba kamuulize Dr. Kumbuka 255 alikuwa kierere kwa Konde Boy, sasa hivi hana hata hamnaye, na amemuonaje kwamba sio mtu na ameshampotezea kabisa, ajali maisha yake, ila wewe bado mbishi, ila aibu unayo. Huyu Safina akafunguka hivyo akamwambia H Baba kwamba kiukweli anaona aibu, anashindwa kuzungumza ukweli kwamba Harmonize kanipotezea, Harmonize ana time na mimi. Anachobaki kusema anadai kwamba eti amezungumza na Harmonize akamwambia asimposti, na haya yote yamehappen baada ya H Baba kusema kwamba hatumii maroboti, watu wanamfuatilia sana, yeye anataka mziki uende, na kwanzia ameanza game hajawahi kufanya promo, hajawahi kufanya ma interview, hajawahi kufanya media tour, ngoma yake huwa inajisukuma yenyewe. Ndivyo ambavyo H Baba alikuwa anajitamba anazungumza, na akasema na ndio maana amemwambia Harmonize asiweze kumposti wala kumshare kwenye sehemu yoyote ile, iwe ni IG, kwenye Insta story, kwenye Twitter, sehemu yoyote ile hajataka share, Harmonize amsaidie. Sasa hii ikaleta majibu tofauti tofauti kwa mafans wengi ambao wanafahamu uhalisia na ukweli, na ndio maana akajibiwa hivyo. Baada ya hapo sasa Dr. Kumbuka akamfuata yule Safina akamjibu akamwambia, Mungu analipa, yule Makonde sio mtu, ni mnyama, unampigania yeye na hata mmoja sitaki hata kumsikia. Pole yake huyo dalali wake anayepiga kelele ovyo wakati kapostiwa Insta story tu. Unaona eh? Sasa kumbuka, kiukweli tunaweza kusema ameshindwa kuwa mnafiki yeye. Kumbuka amefunguka akasema, kwanza Makonde hana fadhila, sio mtu, ana roho kama ya mnyama, kwa sababu anafanyiwa vitu vingi, unampigia kelele, unamuonyesha kumfadhili, lakini yeye basi haonyeshi kukusupport wala haonyeshi basi ile nia ya kukusupport na wewe Ama kuweza kuwasapoti nyinyi ambao mnampigia kelele na kumfanya aendelee kuongelewa na kwenda mjini. Hii sasa ikiturudisha upande wa pili kwamba ndio maana Kumbuka akazungumza hivyo, na ndio maana H Baba ile post yake tuliona kweli kwa Harmonize kwenye Insta story tu mara moja. Sasa tunarudi tena upande wa pili, ni kweli kwamba Harmonize ameacha kumsupport H Baba, na kama ameacha kumsupport hivi angeweza atakoshia katika Insta story hiyo pia tusingeona akishare, tungeona tu akimove on na maisha asifanye chochote kwa H Baba. Lakini tumeona kwamba Harmonize alimpost kwenye Insta story, akaandika maneno, akaomba watu waende wakaangalie ile ngoma. Lakini pia baada ya H Baba kumzawadi mama yake ile nyumba likali la kwenda, akaweza pia kushare na sisi Harmonize akatuonyesha kwenye Insta story yake. Sasa tunarudi at the same point kwenye the same story with the same person ambaye anazungumziwa sasa hivi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hata ex wake Sara alizungumza sana akasema Harmonize ni mmoja pia kati ya mtu ambaye ajui ana roho gani, lakini hana fadhila, hana shukrani, hana asante. Na ndio maana hata WCB walizungumza the same thing kwamba Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye anasaidiwa, anapewa pushback kubwa, anabebwa kwa namna yote ile, lakini tatizo lake ni moja tu, hana ile kitu ya kurudi na kusema asante, kushukuru kwa mengi ambayo unakuta amefanyiwa, sawa. Lakini tukaona sasa ya kwamba hivi vyote vinavyozungumzwa yamkini vina uhai ndani yake na uhalisia. Ile ya kwanza ilikuwa ni kwa mpenzi wake ambaye ameishi naye muda mrefu, wanajuana sana. Lakini upande wa pili tena tuna base sasa kwa huyu H Baba ambaye amekuwa moja pia kati ya mtu ambaye anazungumza mengi sana kwa ajili ya Harmonize, anaweka wazi mambo mengi sana na Harmonize amemsupport kwenye Insta story. Sasa tunarudi upande wa pili kwa Safina pamoja na Dr. Kumbuka ambao wao wamewahi kuzungumza na wameweka wazi kwamba Harmonize ana fadhila. Kwanza Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye abebeki, yuko kama mnyama, na mifano mingi ambayo yeye ameweza kutolewa kwamba hana shukrani. Hata Wasafi pia walizungumza na wakasema kabisa kwamba Harmonize hana shukrani. Na hiki sasa tunarudi, je, ni kweli kwamba hana shukrani, ana fadhila, ameshindwa kumsaidia H Baba? Na wakati tunajua kwamba aliweza kumsupport hata kwenye Insta story, maana kile kitendo tu cha kushare na sisi ile story katika Insta story yake, basi tunaona kwamba alimsupport, though hajaweza kufanya kila siku, na sio kwa H Baba tu, hata kwa Ibra pia. Ndio maana watu wengi sana wanalalamika, wanadai kwamba hamfanyii promo Ibra, anazungumza mengi, watu wanadis mengi, lakini kumbuka Harmonize yuko under management. Harmonize hajajimanage peke yake, ana management yake. Na H Baba alishawahi kuzungumza akasema yeye hayupo kwenye Konde Music Worldwide kwa sababu management ya Harmonize kuna vitu ambavyo inaangalia. Lakini pia Kiuchifu alishawahi kuzungumza na akasema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanamfanya yeye asiwe kwenye management ya Harmonize Konde Music Worldwide, maana management ndio moja pia kati ya kitu ambacho kimemsqueeze back, lakini sio Harmonize. Sasa sisi tunapata maswali mengi, yamkini pia hata katika kuspare support wasanii, management huwa ndio inahusika sana, sio Harmonize, kwa sababu Harmonize na yeye yuko under someone, anamanajiwa na wengine wakubwa ambao wako juu yake, ambao wanamwambia kwamba fanya hiki, fanya hiki. Na msanii kama tunavyojua, usipomuongoza basi anaweza akafanya vitu ambavyo ni nje kabisa ya makubaliano ama ni nje ya msanii, vitu ambavyo anatakiwa afanye. Harmonize bado ni msanii mdogo, bado ni msanii ambaye anajitafutia promo peke yake, anajifanyia ukubwa wa kujipanua mwenyewe ili ende miles and miles, na hii ndivyo ambavyo watu wengi sana wanahisi labda inampelekea yeye kuto kusupport wasanii wenzake ambao wanamsupport na kuwa chini yake, maana naye pia bado hajakaa ile mkao ambao anatakiwa kuwa. Hii sio mara ya kwanza, tumeona wasanii wengi sana wanakuwa na lebo zao, lakini bado wanajifanyia promo peke yao na kuacha wale wasanii wengine wadogo wadogo ambao wako kwenye ile lebo. Hii ni kitu ya kawaida, kwa sababu baadaye basi huyo msanii akiwa mkubwa, ile lebo ikijulikana na yeye akipata jina, basi wale wengine pia wanakuwa wako nyuma yake na wanabebwa na lile jina la ile lebo. Of course mimi nimeweza kufafanulia ni kwa nini Harmonize afanye hivyo sana, ili tuweze kutoa utata kati ya huu ambao umetokea kwa Dr. Kumbuka, Safina pamoja na H Baba. Mimi nikakusogezea nikakuchambulia ili uweze kuelewa kindakindaki kwamba ni kwa nini inakuwa kinamna hiyo, ni kwa nini Harmonize hasupport kazi za wasanii wengine wadogo wadogo ambao wanamsupport au watu wengine watu baki, ni kwa sababu bado hajafikia level ya msanii wa kuweza kufanya maamuzi hayo, kwa sababu yeye mwenyewe anahitaji brand, anahitaji kujipa promo na anahitaji kwenda miles sehemu ambayo bado hajafika, ili aweze basi kuwatambulisha hao wasanii wadogo wadogo walioko chini yake ambao wanazidi kumpa mashavu. Of course ni msanii bado anahitaji media tour kubwa sana, bado anahitaji kujitangaza sana ili aweze kuwatangaza wengine, na hivyo ndivyo ambavyo tunaendaga. Lakini nimekusogezea hii story kwa yeye jinsi ambavyo anazidi kuchambuliwa na baadhi ya watu katika mitandao ya kijamii, akiwepo ex wake Sara, akiwepo Wolper, Akiwepo H Baba, akiwepo Dr. Kumbuka, lakini pia na bidada huyu Safina ambaye aliweza kumjibu H Baba na kumfungukia sana, ikionekana kabisa kwamba kumekucha. Nakumbuka akashindwa kuwa mnafiki, akafunguka akazungumza mengi, akasema kiukweli Harmonize habebeki, Harmonize ana fadhila na mengine mengi ambayo amezungumza, nami nimekusogezea. Mimi ni entertainer wako wa Nia na subscribe channel yetu YouTube, lakini pia turn on notification inakusaidia wewe kuendelea kuhabarika kila siku. Bye bye. Kila.